Talk means All Times Outreach and Training Church. Church. Church.
Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina niite Pastor Tito Damiano, na ujumbe wa leo nazungumza na wewe kwa habari za kufunguliwa kwako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wasikilizaji hawa. Naomba Roho wa neema na Mungu wa baraka ukawaonekanie, aseme na kila mmoja atakayesikia mahubiri haya, asiwepo kubaki kifungoni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Ujumbe ambao sasa ninakuletea mpendwa, utatoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 27. Mathayo sura ya 5 na mstari ule wa 27. Mstari wa 27, mmesikia kwamba imenenwa usizini. 28, bali mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yesu anasema mmesikia, yaani Torati ya Musa imenena kwamba ukimtamani mwanamke umekwisha zini naye moyoni mwako. Yesu sasa anasema amekuja kutimiliza sheria, sio kuondoa. Na katika kutimiliza anasema ukimtamani mwanamke umekwisha zini naye. Sasa nipo kwa ajili ya wote ambao wamefungwa na majini mahaba. Majini haya yanapokufunga yana aina tofauti tofauti, na katika aina zao nitazungumza habari mbili. Aina ya kwanza ya ano, pale ambapo anakuwa anafika kileleni ndo anakuwa yuko anafanya agano, na maagano anayokuwa anafanya pale, anakuwa anafanya agano na hizi roho za baharini, ni majini kamili ambayo anakuwa yamefunga naye ndoa. Tunapokuwa tunachunga au tunapokuwa tunafanya kazi ya Mungu, umewahi kusikia watu wanasema kubariki ndoa? Yaani watu ambao hawajafunga agano wakaishi, alafu tunasema wanatakiwa wabariki ndoa. Kwa nini tunasema wanatakiwa wabariki ndoa? Kwa nini hatusemi wanatakiwa wafunge ndoa? Maana wanakuwa hawajafunga ndoa. Kwa nini hatusemi hawa watu wanatakiwa wafunge ndoa? Kwa nini tunasema wanatakiwa wabariki ndoa? Ni kwa sababu inakuwa imeisha kuwa ndoa. Wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa wakafika kileleni, ni agano. Kwa hiyo na hawa ambao anajichua anakuwa anafanya maagano ya ndoa na majini ya baharini, na akishafanya hilo agano, ni maagano ya aina tofauti. Nimekwambia majini mahaba yana aina tofauti. Kuna mengine yakiisha funga agano na wewe huwezi kuolewa. Yaani yakisha kuoa huwezi kuolewa na mume wa kibinadamu. Yakisha kufunga ndoa na wewe huwezi kuoa mke wa kibinadamu. Kuna mengine unaoa, unaolewa kwa sababu yanafunga ndoa na nafsi yako, yanafunga ndoa na mawazo. Zinaitwa mikataba au ndoa za mawazo. Ni maagano ambayo yanafungwa katika mawazo. Sasa maagano haya ya ndoa zinazofungwa katika mawazo ya mwanadamu ndio haya ambayo yanafanya kujichua. Unamtazama mwanamke unajichua, unamtazama mwingine unajichua. Kadri unavyozidi kujichua ndivyo unavyozidi kuimarisha agano. Lakini agano hili ambalo unakuwa umefunga, una uwezo wa kuolewa, una uwezo wa kuoa. Sasa leo nataka nikuzungumzie habari ambazo ni hatari sana baada ya kuwa sasa umefunga agano la namna hii. Ukishaoa, kinachokuwa kinatokea ni kwamba utajidanganya nafsi yako kwamba sasa hivi niko huru, lakini unakuwa bado uko vile vile ni mtumwa kama hujavunja hilo agano.
Kama umefunga agano na hizi roho za baharini, joka la baharini ambayo ikafunga agano na wewe kwa kujichua, hata ukioa, hata ukiolewa, ile hali ya kujichua inaendelea. Inaendeleaje? Biblia inasema mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni. Kwa kinachotokea, wewe unakuwa unafanya uzinzi kama wa moyoni, kama ulivyokuwa unajichua kabla hujawa na mke. Utaandaana na mke wako, utaandaana na mume wako, lakini fikira za moyo wako ukitaka kufika kileleni lazima zitakupeleka nje ya ndoa yako. Utaanza kuvuta taswira ya watu uliowahi kujichua, uliowahi kuwaona, uliowahi kuwatazama barabarani, uliowahi kuwatazama ukawafurahia, ukawapenda. Kwa hiyo kwa mke wako unakuwa kama unajichua, lakini moyo wako unakuwa unavuta hisia za wanawake ambao sio mke wako. Kwa hiyo lile agano linakuwa liko pale pale, shida ile inakuwa iko pale pale, na wewe unakuwa unatamani mwanamke asiye mke wako, na ni dhambi kamili, na imeua wengi ambao wapo kwenye ndoa. Watu wengi wapo kwenye ndoa, lakini bado wana maagano na mapepo ya kikahaba. Bado hawajaachiwa na mapepo ya kikahaba, bado wana maagano na mapepo ya kujichua, na anakuwa anajichua kwa mke wake, lakini moyo wake haufanyi na mke wake. Moyo wake unakuwa unafanya na wale ambao anawatamani barabarani, anawatamani masokoni, kazini. Sasa nitakwambia madhara baadaye, athari unazozipata baadaye, licha ya kwamba unamtenda Mungu dhambi, lakini yale maagano ukishafunga nayo, ukishafunga maagano na yale maroho ya baharini, nini kinatokea? Nimekwambia agano hili la kujichua ni pepo kamili la mahaba, lakini linachokuwa linafanya na wewe ni kwamba una uwezo wa kuolewa, ni kwamba una uwezo wa kuoa. Pamoja na uwezo wako wa kuolewa, hali inayokuja kukupata, madhara yanayokuja kukupata ndio hasa ambayo nataka kukuzungumzia, ili upate kuelewa, upate kujua. Na hali ambayo nitakuzungumzia ndiyo hali ambayo wengi mnayo. Kanisa la Mungu linapoteza vipawa, linapoteza huduma, linapoteza kalama. Watu wananyonywa huduma za rohoni, watu wananyonywa macho ya rohoni, watu wananyonywa masikio, watu wanaharibika katika ulimwengu wa roho kwa sababu wanakuwa bado wako kwenye maagano na majini mahaba. Maagano kamili ni jini kabisa ambalo linakuletea taswira za wanawake tofauti tofauti, lakini linakuwa linafanya na wewe, na unapokuwa unafika kileleni ukiwa una fikira za mke mwingine, mume mwingine, alafu kajidanganya kwamba niko kwenye ndoa, bado wewe ni mzinzi kama wazinzi wengine, ni muasherati kama waasherati wengine, na jehanamu ya moto ni lazima utaenda. Kwa wako watu wengi kanisani wanasema wana ndoa, lakini nataka nikwambie ni wazinzi. Biblia inasema mtazamaye mwanamke hakumtamani amekwisha zini. Kwa hiyo jambo la kufanya si kujiepusha kwamba sasa kuanzia leo mimi ninajiepusha, nikilala na mke wangu najiepusha na mawazo. Shida sio kujiepusha na mawazo, shida ni kwamba tayari ni agano na jini mahaba ambalo lenyewe linakuruhusu uoe, linakuruhusu uolewe, lakini hilo agano halivunjiki kirahisi kama unavyofikiri. Utaendelea kutamani, utaendelea kujichua kwa mke wako. Kijana atajichua kwa mikono, wewe utajichua kwa mke wako. Binti atajichua sijui kwa ndizi, sijui kwa vidole vyake, wewe utajichua kwa mume wako. Nataka nikwambie hayo maagano ukishajiungamanisha nayo, ni lazima ujue namna gani naweza kutoka, vinginevyo itakutesa sana. Wako watu ambao wako kwenye ndoa, wako watu ambao mko kwenye ndoa, mnaelewa mambo kama haya, unanielewa ninapokuwa na kuhubiri. Ukiishakuwa una hali kama hiyo, unapaswa kujua namna gani naweza nikatoka kwenye hili agano. Umefunga ndoa na majini ya baharini, na ndiyo ambayo yatafanya hata ukiolewa, hata ukioa.
Na nimekwambia kwamba kuna majini ukifunga nayo ndoa hauwezi ukawa na mwanaume wa kibinadamu, mwanamke wa kibinadamu. Yanafunga usioe, yanafunga usiolewe. Na hata ukijitahidi kuolewa utaachika ndani ya mwezi, ndani ya mwaka. Hayakubali mwanaume wa kawaida. Ukitaka kulala na mume wako utaona kinyaa. Ukitaka kulala na mke wako utaona kinyaa. Akili yako inaona ukazini nje. Na ukilala utaota unafanyiwa tendo la ndoa. Hayo sio ninayozungumza siku ya leo. Leo ninazungumza haya ambayo ni ya kujichua, ambayo yanakuruhusu uoe. Lakini pamoja na kwamba una mke wako, mke wako anajichulia, mume wako anakuwa sehemu ya kujichulia, agano na hili jini linaendelea. Unakuwa ukitaka kufika kileleni, ni lazima utavuta fikra za wanawake walio nje ili uweze kufika kileleni. Utavuta fikra za wanaume walio nje ili ufike kileleni. Haya ni mambo ambayo Mungu ameona kwamba yanaangamiza kanisa. Wengi wamebunda kanisani, wapo kwenye kwaya, wanaimba, wanajichua. Namna ya kutoka inashindikana, wakijitahidi wanashindwa. Wengine wanasema wanafanya kazi ya Mungu. Nataka nikwambie, vipawa, karama, huduma zinanyonywa na roho ya namna hii. Agano ya ndoa ya kinafsi. Jini linafunga agano na wewe katika nafsi yako. Unakuwa na ndoa, na ndoa hiyo inakuwa ni ndoa ya mawazo, na hauwezi kuepukana na mawazo hayo kwa sababu tayari unakuwa umeshafungamanishwa nayo. Pale ambapo unasema unafika kileleni, unakuwa uko unaimarisha agano hilo. Nitakuonesha madhara machache, athari ambazo zinatokea baada ya kufunga ndoa na majini haya ambayo yanaruhusu uolewe, yanaruhusu uoe. Moja, utapoteza kumbukumbu. Utakuwa ni mtu wa kupoteza kumbukumbu. Mtu yoyote anayejichua ni mtu anayepoteza kumbukumbu, ni mtu ambaye anapoteza sana kumbukumbu. Na hizo kumbukumbu hazipotei kumbukumbu, hiyo ni ishara ya nje kwamba kumbukumbu unapoteza, lakini ishara ya ndani unaibiwa uwezo wako wa kufikiri, uwezo wa kufikiri mambo, uwezo wa kutatua mambo, uwezo wa kufikiria shida hii inatokana na nini na namna ya kuitatua. Uwezo huo unachukuliwa, hauwezi kuwa na uwezo tena wa kufikiri inavyotakiwa kama Mungu alivyokuumba. Kwa ubongo wako uwezo wa kufikiri unashuka chini, na ndio sababu ishara kubwa katika ulimwengu wa mwili unakuwa ni mtu wa kusahau sahau, ni mtu ambaye unashindwa kuwajibika. Wajibu wako utaujua, lakini ukitaka kuchukua hatua za wajibu wako utashangaa umeahirisha. Siku fulani ndio unafunga, ikifika utakuta umeshaahirisha. Nguvu ya kuendelea kutumika katika majukumu yako, nguvu ya kuendelea kusimamia majukumu yako inapotezwa, kwa sababu kumbuka, unakuwa uko kwenye kifungo, unakuwa uko kwenye maagano na roho za baharini ambazo zinakuwa zinachukua uwezo wako wa kibinadamu kwa kadri unavyozidi kuendelea kujichua. Iwe una mke unajichua, iwe una mume utajichua, yeye atakuwa kama kilainishi cha wewe kujichua, lakini mawazo yako hayatafanya na mke wako, mawazo yako hayatafanya na mume wako. Na kama huna ndoa utaendelea kujichua kwa vidole vyako. Nataka nikwambie, Mungu anaonesha madhara makubwa kwa kanisa baada ya kujiungamanisha na agano hili. Na wengi hawafundishi ukweli, wanaona kama ni hali ya balehe. Mtu anapojichua ni balehe, mtu anapojichua ni tamaa ya kawaida. Ni agano kamili ambao unakuwa umefungamanishwa katika ulimwengu wa roho, na huwezi kutoka kirahisi, hata ungeoa mke, hata ungeoa mume. Mikono kama nilivyozungumza, kufungwa mikono ni pamoja na riziki zako zinakamatwa, uwezo wa kupata pesa ambazo Mungu alikuwa anaachilia kwa ajili yako, baraka ambazo Mungu ameachilia kwa ajili yako inakuwa haiwezekani, kwa sababu mikono yako inafungwa. Na baada ya kufungwa mikono, huwezi kuwa na kipato ambacho Mungu alikusudia ukipata. Utakimbia kwa waganga, utafanya mambo mengi, na kama unasema umeokoka, utasema ni jaribu langu, lakini hiyo ni msalaba. Lakini kitu kinachokuwa kinatendeka, ulifanya maagano na hayajavunjwa. Lakini pia majini haya yanafunga miguu, uwezo wa kufika mbali unakuwa hauna. Fursa za kibiashara, fursa za kihuduma zinafungwa.
Ndani yako unajisikia ni mtu una vipawa, unasikia ni mtu ambaye unatakiwa uende mbali, unajisikia ni mtu unatakiwa uwe na mahusiano makubwa ya kibiashara, lakini ukitaka kuchukua hatua unakosa sapota. Ni haya majini ambayo unakuwa umefunga nayo maagano. Unajiona unaweza kuwa mtumishi mzuri, unajiona una sauti nzuri ya kuimba, unajiona unaweza kuhubiri sana, unaona kabisa hapa mimi naweza nikapiga vyombo vizuri sana, lakini nataka nikwambie unaishia hapo hapo ulipo. Ukitaka kupiga hatua ya pili, sapota inakosekana. Watu, kibali kwa watu kinakatika kwa sababu umefungwa miguu usifike mbali. Lakini maagano haya ya kujichua ndiyo yanayotenda kazi hizo, ndiyo yanayofunga kibali, ndiyo yanayofunga kibali kwa watu. Unakuwa huna uwezo wa kwenda mbali kimaisha, kibiashara, kihuduma, uwezo wa kufika mbali unakuwa hauna. Sasa Mungu anaonya kanisani, anaonya wewe uliyesema umeokoka. Unapokuwa na hali hiyo, lazima ujue namna gani naweza nikatoka kwenye agano hili. Lazima usikilize, ujue ni namna gani naweza. Sio toba. Wako watu wanaotubu kila siku, lakini baada ya hapo atajichua tena, na hata akiacha kujichua atalala, ataota ndoto anajichua, kwa sababu lile ni agano, ile ni ndoa kamili ambayo inakuwepo. Huwezi ukaacha kujichua. Ukiacha kujichua utajichua kwenye ndoto. Ukiacha kujichua, hata ungeoa utajichua kwa mke wako, mawazo yatakuwa nje ya ndoa. Sasa namna ya kujinasua ni ngumu, ni lazima ujue namna gani nifanye, sio tu toba. Ukishakuwa na agano la namna hii, haya majini ambayo yanafanya na wewe maagano ya kujichua wanaita ponyeto, yenyewe pia yanakuwa yana uwezo wa kuunganisha na maagano mengine. Pepo lolote ambalo linataka kufanya agano na wewe linao uwezo wa kufanya agano na wewe hata kama hujahiari, kwa sababu kinachotokea ni mawasiliano kati ya pepo na pepo. Hili pepo ambalo limefunga ndoa na wewe, linalofanya unajichua wewe, lina uwezo wa kufanya mawasiliano na pepo lolote na likakufunga wewe. Kwa hiyo mahali hapo ndipo ambapo kama kuna roho zinataka kufanya maagano na wewe ya kichawi, maagano ya kiagenti, kuna mapepo ya taba yoyote ya kichawi, ya kiganga, mikataba yote ambayo unajua wewe huna uwezo wa kusema sitaki, kwa sababu kumbuka, yatapopita yatapita kwenye ndoa yako iliyopo katika ulimwengu wa roho, na kule ndiko watakapokuwa wanajiunganisha na vifungo. Wewe utakuwa unalala unaota ndoto, unaota ndoto uko mahali fulani unafanya moja mbili tatu, utaota ndoto uko makaburini, unakula nyama za watu, unafanya maagano mengi sana. Lakini ukiangalia kwa asili ya kibinadamu hutaki hayo maagano. Utaota unawanga, utaota unaua, utaota unapaa juu, unaelea juu, unapaa kama ndege, kama una mabawa. Lakini hayo yote ni maagano ambayo unakuwa umeungamanishwa nayo. Lakini agano linalofanya maagano mengine, athari nyingine kubwa ni hiyo. Ili agano linaweza kuunganisha na maagano mengine mengi, ukatumikishwa kwa namna zingine nyingi ambazo wewe hukuzipenda wala hukuzitamani. Kwa hiyo Mungu anaonya, utambue, uelewe, ufahamu. Nitakuombea baada ya somo hili. Wewe ambaye unasema hakika mimi ndiye ni mwenye agano hilo, na hata sasa nina ndoa yangu, lakini bado mume wangu amekuwa kama kilainishi. Mimi mawazo yangu yanakuwa kwa wanaume nje, ndio nafika kileleni. Mke wangu amekuwa kama kilainishi, mawazo yangu yanakuwa yako nje ya ndoa yangu, ndio nafika kileleni. Hilo ni agano la ndoa, ni ndoa za majini ya baharini, ndio zinazofunga maagano na wewe. Huwezi ukatoka hapo kwa kusema tu kwa maneno kwamba sitaki. Lazima ujue namna ya kufanya. Biblia inasema ukiwa umekwisha fungwa, ni lazima atakuja mtu mwenye nguvu kuliko wewe ili apate kukufungua. Wewe ambaye unasema nina hali hii, umewahi kuomba mara ngapi haijakuachia?
Umewahi kukesha mara ngapi haijakuachia? Kwa sababu mfungwa hawezi kujifungua. Na ndiyo sababu kadiri unavyozidi kujificha na kubunda, kadiri unavyozidi kusema hii ni aibu nikisema, kwa kadiri hiyo hiyo unazidi kuvuta maagano mengine mengi yashambulie nafsi yako. Utajikuta ni mtumwa. Utakuwa kanisani unasema umeokoka, lakini yale maagano yatanyonya baraka zote, yatanyonya huduma. Viwango vya ufanyaji wa huduma vya wachungaji wengi, vya wazee wa kanisa wengi, vya mashemasi wengi, viwango vya ufanyaji wa huduma wa injilisti wengi, sio viwango vyao. Ni si kwamba hawafungi, si kwamba hawaombi, wana maagano mengine ambayo yanamvuta kila itwapo leo. Ukitafuta nguvu za Mungu, baada ya muda unashangaa hauna nguvu za Mungu tena, una agano. Hiyo acheni kujichua. Acheni kujichua wanandoa. Acha kuvuta fikra za mwanamke mwingine. Acha kuvuta fikra za mabinti unaowaona barabarani ukiwa ndani ya ndoa. Hilo ni agano lile lile, hauna tofauti na anayejichua. Ndoa ni ile ile. Namna ya kutoka lazima ufanye toba ya kweli na nitakuongoza. Namna ya kutoka lazima nikuombee, ujue namna ya kufunguliwa vifungo hivi. Na utakapofunguliwa kamshukuru Mungu la kwamba vifungo hivyo vimekuachia. Ni pamoja na hali yako, uwezo wako wa kibinadamu utarudi, uwezo wa kumbukumbu utarudi. Ulikuwa mtu wa kupoteza kumbukumbu, uwezo wako utarudi. Uwezo wa kibiashara, uwezo wa kimaisha utarudi, uwezo wa kihuduma utarudi, fursa na baraka, vipawa vitarudi. Macho ya rohoni ulikuwa ukiota ndoto unasahau, zitarudi. Nataka nikwambie uwezo ulionao wa macho ya rohoni kama yalikuwa yanasinzia yatarudi. Na hiyo ndio ishara kwamba vifungo hivyo vimekuachia. Utakaa na utalala na mke wako, utalala na mume wako mpaka utafika kileleni. Hutakuwa na fikra za mke mwingine wala mume mwingine wala mwanamke yeyote. Hapo ni ishara kwamba wewe umefunguliwa. Lakini Warumi 6:16 anasema yeye atakayetoa nguvu zake, nitakusomea, kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa hiyo wewe unakuwa umejitia chini ya roho unazozitii zinazokupelekesha kutazama maumbile ya wanawake ukiwa kwenye tendo la ndoa. Unavuta taswira za maumbile ya wanawake, unakuwa umetii pepo hilo, na ndilo litakalo kutawala. Biblia inasema huwezi ukashindwa ukatawaliwa na Roho Mtakatifu. Kuna vitu vinavyoitwa huluka, uwezo wa kuiga. Kuna watu sio mwinjilisti, lakini ana uwezo wa kuonya. Hujawahi kuwaona? Ana uwezo wa kuonya na akiona dhambi anakemea, lakini hana huduma ya kuinjilisti. Hujawahi kuwaona? Kwa hiyo kitu kinachokuwa kinafanyika, nikipata muda nitakueleza. Inawezekana unasema mimi sihusiki maana ninanena kwa lugha. Nataka nikwambie, hata kama ungenena kwa lugha, lugha unayonena ni lugha ya nafsi yako. Lugha unayonena inawezekana ya mapepo au ya nafsi yako, lakini Roho wa Mungu hawezi kuwa na ushirika na huduma yako. Utaomba sana, ukienda kufanya huduma utakuwa kama mtu hajaomba kabisa. Watu hawaelewi huduma yenyewe uliyoifanya. Ni kwa sababu inanyonya. Ile ndoa inanyonya nguvu, inanyonya kibali. Unakuwa ni mtu wa kutafuta sana matokeo madogo. Hata fedha ni hivyo hivyo, utaitafuta sana, utaipata kidogo. Nataka nikwambie wewe ambao unasema mimi ni mtumwa, kama Warumi 6:16 inavyosema, utakapotoa nguvu zako kutumika, yule utakayemtumikia ndiye atakayekutawala. Wewe unatawaliwa na shetani automatically. Hata sasa unavyoongea, shetani ndio anatawala maisha yako. Shetani ndio anatawala ndoa yako. Watu ambao wanasema tunaona kwa mapepo ya utambuzi, hujawahi kuwaona, hujawahi kuwasikia. Wanaosema mimi ni nabii, lakini ni mapepo ya utambuzi, hujawahi kuwasikia. Kwa hiyo kinachotokea ukitumika na Roho wa Mungu, Ukiisha kuwa na maagano ya namna hiyo, Roho wa Mungu anajitenga na wewe, na kinachotokea inakuja kazi ya shetani ya namna ile ile, kwa sababu yeye ni mwigizaji wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba utadhani unaendelea, lakini umeshabadilishiwa. Na nikwambie, ukishakuwa na maagano ya namna hii yanaunganisha na maagano mengine mengi, unaweza ukakonektiwa na roho za kuzimu ukatumika nazo. Msikilizaji unayenisikia, umenisikiliza tangu mwanzo, umeelewa kwamba ni wewe unayehusika, ni wewe unajichua, ni wewe ambaye unajichua huko kwenye ndoa, unavuta. Nimetenda dhambi Bwana Yesu, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nina maagano ya ndoa na roho za baharini, ambayo maagano hayo ni ya kujichua. Zimefunga na mimi ndoa katika mawazo, zimefunga na mimi ndoa katika mawazo, katika nafsi yangu, na sasa ninatumikishwa. Naomba unisamehe, naomba unirehemu. Ewe jini uliyefunga ndoa na mimi katika mawazo, ukanivalisha pete katika mawazo, ndoa ya mawazo, ndoa iliyofungwa manishwa na mimi katika nafsi, naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa jina la Yesu. Kama Bwana alivyoweka dhambi zangu mbali nami, kama ilivyo mashariki na magharibi, ndivyo Bwana alivyoweka dhambi zetu mbali nami. Nami ninakuweka mbali na mimi na wewe, najiweka mbali na wewe kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Najiweka mbali na wewe kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Vifungo vyote, maagano yote ulioungamanishwa nami, na hayakataa kwa jina la Yesu. Najifungua kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo huna ushirika nami. Ninafungua mikono yangu, nafungua miguu yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nafungua mikono yangu, nafungua miguu yangu kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kunifungua. Asante kwa kuniweka huru. Nitakuombea Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wakabidhi wasikilizaji hawa ambao, e Bwana wa majeshi, tazama ndoa hizi zimefungamanishwa katika nafsi zao, na sasa wako kwenye ndoa, na sasa wanaendelea kufanya tendo la ndoa, hali mawazo yao yako mbali na ndoa zao. Leo Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba wafungue, nami ninakuapiza shetani uliowafunga mikono, uliowafunga miguu, uliyefunga fursa zao, uliyefunga macho yao, uliyefunga huduma zao, uliyefunga kalama zao, uliyefunga macho ya rohoni, uliyefunga masikio ya rohoni, waachie watu hawa kwa jina la Yesu. Nafungua pete zako, narusha baharini kwa jina la Yesu. Maagano yote ulioangamanisha nayo, na yote ambayo ulijifungamanisha nayo, na yote ambayo uliwafunga nayo, kwa jina la Yesu, kuanzia wewe na maagano yako yote na yafungwa kwa jina la Yesu, na waweka huru kwa jina la Yesu. Ni kweli umewatumbukiza shimoni, leo ninawatoa. Ni kweli umewazika, leo ninawafufua. Nafufua uchumi wao, nafufua huduma yao, nafufua kalama zao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na watoa wote, na watoa wote, na watoa wote. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu unasikia. Mungu mwenye nguvu, asante kwa sababu unasikia. Ikiwa umebarikiwa, andika comment. Sema mimi nilikuwa muhusika. Mungu akubariki. Kama umebarikiwa, andika comment, nimshukuru Mungu pamoja na wewe. Asante.